Yes, bana, huku kunako mitandao ya kijamii KUMEANZA KUCHANGAMKA. Shakibu agoma kusaini karatasi za talaka, adai asilimia 50 ya mali walizochuma na bibie Zari. Mambo ya moto sana. Sakata la kuvunjika kwa ndoa kati ya mwana socialite maarufu kabisa kutoka nchini Uganda Zari Hassani na mumewe Shakibu Lutaaya limeingia katika hatua mpya baada ya kuibuka kwa madai ya kutokubaliana kuhusu mgawanyo wa mali zinazodaiwa kupatikana kwa wakati wa ndoa yao. Kwa mujibu wa taarifa zilizosambazwa na vyombo mbalimbali vya habari pamoja na mitandao ya kijamii, Shakib anadaiwa kusita kukamilisha taratibu za talaka hadi pale atakapopatiwa sehemu ya mali ambazo anaamini zilichangiwa na juhudi za pamoja katika kipindi cha ndoa yao. Inadaiwa kuwa mfanyabiashara huyo anataka kupata asilimia 50 ya mali hizo kabla ya kusaini nyaraka zinazohusiana na kuvunjika rasmi kwa ndoa hiyo. Na taarifa hizo zinaeleza kuwa Shakibu anaamini baadhi ya mali zinazohusishwa na Zari ziliongezeka au kuendelezwa kwa mchango wa pande zote mbili wakati wa maisha yao ya ndoa. Sasa hali hiyo imeibua mjadala mpana miongoni mwa wafuatiliaji wa maisha ya watu maarufu Afrika Mashariki kuhusu haki za wanandoa katika mgawanyo wa mali baada ya kutengana kwao. Hata hivyo, upande wa Zari unaripotiwa kupinga madai hayo vikali, na mwanamama huyo anasisitiza kuwa mali zote zinazotajwa zilikuwa chini ya umiliki wake hata kabla ya kuingia katika ndoa na Shakib. Na kwa mujibu wa taarifa zilizomhusisha, Zari anaeleza kuwa amejijengea misingi ama msingi wa mafanikio yake ya kifedha kwa muda mrefu kabla ya kuanza mahusiano yaliyokuja kuzaa ndoa na Shakibu. Chanzo cha karibu na suala hilo kinaripotiwa kueleza kuwa Zari haoni sababu ya kugawa mali anazodai ni matokeo ya jitihada zake binafsi. Msimamo huo umeonekana kuongeza tofauti kati ya wawili hao wakati mchakato wa kutengana ukiendelea. Mapema mwezi huu, Zari alitangaza hadharani kupitia kurasa zake za mitandao ya kijamii kuwa ndoa yake na Shakibu imeweza kufika mwisho. Katika ujumbe wake alidokeza kuwa alichukua uamuzi huo baada ya kutoridhishwa na mwenendo wa mahusiano yao, ingawa hakutoa maelezo ya kina kuhusu sababu zilizosababisha kuvunjika kwa ndoa hiyo. Sasa on other side, upande wa Shakib amekuwa akitoa kauli zinazoashiria kutokukubaliana na uamuzi huo, na katika nyakati tofauti ameeleza kuwa bado anamchukulia Zari kama mke wake na ameonyesha kutokuwa tayari kukubali kirahisi mwisho wa uhusiano wao. Suala hilo, mtazamaji, limeendelea kuvutia hisia za mashabiki na wadau wa burudani ndani na nje ya Uganda, huku wengi wakisubiri kuona namna mzozo huo utakavyomalizika, hasa kuhusu madai ya umiliki wa mali na hatua za kisheria zinazoweza kufuata. Wachambuzi wa masuala ya familia wanaeleza kuwa migogoro ya mgawanyo wa mali baada ya talaka mara nyingi huwa chanzo kikubwa cha mvutano kati ya wanandoa, hasa pale ambapo pande husika zinakuwa na tafsiri tofauti kuhusu mchango wa kina mmoja katika upatikanaji wa mali hizo. Hata hivyo, hatima ya mzozo kati ya Zari na Shakibu itaamuliwa kupitia taratibu husika za kisheria na makubaliano yatakayofikiwa na wahusika wenyewe. Na tutaendelea kuliangazia kwa kina. Mwisho siku wataamua jambo gani? Shakibu atakubaliana na uamuzi ambao alianza kuutoa Zari ama ataendelea kukataa kama ambavyo ipo sasa hivi? Tuendelea kusubiri, tutaendelea kukupasha kwa wakati mwingine. Uwe na wakati mwema, kwa heri kwa sasa.